Okay, mtoto alipata ni kitu cha kwanza nilitaka sana hali yake ajuliwe hali. Alipata kupimwa, mtoto ni mzima, hana ugonjwa, lakini ukiangalia upande mwingine ameharibiwa,
Nataka simu ameharibiwa.
ameharibiwa sana sana sana. Sehemu zake za siri zimeharibiwa vibaya sana.
Aha.
Hilo ndilo jambo linaniudhi sana sana, ndio maana nasema unaweza pata ameharibiwa maisha kutoka saa hii henceforth, maisha yake yameharibika. Kwa hivyo mtoto amepimwa, ako sawa, hana ugonjwa wowote, lakini ameharibiwa vibaya sana, na ni vibaya. Si hilo jambo linaniudhi vibaya sana.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world, the world, the world.
I'm really sorry. What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal, and I do say that if you're not subscribed to my channel, make sure you run, you subscribe, like the video, and share so as it may reach so many people as possible. So besides me here, niko na baba msichana, the lady ambayo tulipata ame hata inakaa shameful but ni sawa, is okay tu. Baba yule msichana ambaye tulipata akinajisiwa na jamaa wa pikipiki, so niko naye hapa, alinipigia simu angalau tuwasiliane 1 2 3 4. So brother, let me take this opportunity to welcome you to my platform. Karibu sana. At least nijue sababu ulikuwa umenipigia simu unataka kuniongelesha, wacha nisikie ulikuwa unasemaje. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana
Yes.
kwa kuwa nawe hapa
Yes.
na okay, si feel, na feel kama mtu mgonjwa tu kabisa. Tena niko na hasira kwa sababu ya kitendo chenye kilifanyika kwa mtoto wangu. Na pia nashukuru sana kwa sababu isingekuwa ni wewe singepata kujua haya. Okay, hata kama ningejua, lazima ningejua juu ya mtoto vile kwa ile hali mtoto alifika nayo, lakini singejua amefanyiwa na nani ama hiki kitendo imefanyikia wapi. Juu ni jambo la kuhuzunisha sana na jambo la kukera sana, mtoto kama huyo kunajisiwa na ni mtoto wa shule. Aha, mtoto hata ako grade 9 mtoto. Mtoto wa grade 9, kitu cha kwanza huko ni kuharibiwa maisha, ni kuharibiwa masomo na ni vibaya sana. Hata ingekuwa ni mtoto wako ungefurahia ama hilo jambo halingekufurahisha hata kidogo. Kwa hivyo niko na uchungu sana sana sana. Na huyu mjamaa kwanza ako wapi?
Jamaa mjapata naye kwa sababu aliniambia umemwajiri kazi ya kupeleka mtoto shuleni na kumtoa. Hamjaonana?
Okay, tangu mtoto akuwe katika ile hali ama tangu afanye hiki kitendo sijapatana naye, sijui kwa nini anajificha. Na nilikuwa na shuku ni uongo, lakini nilikuwa na shuku ni uongo, sio yeye amefanya hicho kitendo, lakini nimegundua ni ukweli kwa sababu sio kawaida kumkosa. Nimemkosa kwa muda tangu hiki kitendo kifanyike, nimemkosa, sijamuona hata kidogo. Sijui amejificha ama amejificha wapi. And I wish ningekuwa naye hapa.
Ningedeal na yeye vizuri sana, kwa sababu saa hii mtoto mwenyewe ako hosi. Maana baada ya kusikia ile ilifanyika, nilipigia sister yangu, sikuwa karibu, nikapigia sister yangu nikamwambia angalie hayo maneno, akashughulika, akapeleka mtoto hospitali. Na nashukuru kwanza maana mtoto saa hii anaendelea na matibabu. Na nilienda na nikamuona, nikapata matibabu, anaendeleza matibabu vizuri, na kwa rehema za Mungu na kwa uwezo wa Mungu atapata kupona. Na niseme ni vibaya sana, ni vibaya sana mtu kunajisi mtoto mdogo kama huyu. Hata ingekuwa ni mtoto wa jirani ama mtoto wa rafiki yangu ama mtoto wa mwingine, bado singefurahia, ningekuwa na uchungu sana kwa sababu ya hicho kitendo, kwa sababu unaweza pata mtoto amefanyiwa hivyo na ifike wakati ikuwe ameharibiwa sifa kabisa katika ujana wake wote, upate hata inafika wakati hawezi fanya ndoa, hawezi pata ndoa kwa sababu ile sifa
Ishaharibika.
ishaharibiwa. Huyo aliharibiwa, hata hawezi pata mtoto. Kawaida watu huongea vitu kama hizo, na ni vibaya sana. Kwa hiyo huo uko ni kuharibia mtoto maisha, na ningetaka sana kupatana na huyu mtu ndio niweze kujua vile tukipatana niongee na yeye nitaweza kuchukua hatua ingine.
Na maybe nikikuuliza ndugu yangu,
Niulize.
huyu jamaa ili ifike a point whereby, okay, let me ask this one first. Umesema like anaendelea na matibabu. Walipata ameambukiza msichana ama msichana ako pregnant
Okay.
or what are the results?
Okay, mtoto alipata kitu cha kwanza nilitaka sana hali yake ajuliwe hali. Alipata kupimwa, mtoto ni mzima, hana ugonjwa, lakini ukiangalia upande mwingine ameharibiwa,
Nataka sema ameharibiwa.
ameharibiwa sana sana sana, sehemu zake za siri zimeharibiwa vibaya sana. Hilo ndilo jambo linaniudhi sana sana, ndio maana nasema unaweza pata ameharibiwa maisha kutoka saa hii henceforth, maisha yake yameharibika. Kwa hivyo mtoto amepimwa, ako sawa, ako sawa, hana ugonjwa wowote, lakini ameharibiwa vibaya sana, na ni vibaya, hilo jambo linaniudhi vibaya sana.
I'm really sorry. Sorry for that.
Asante.
I'm really sorry for that. So what are you planning as a parent, as a guardian? What are you planning?
Okay, mi kama mzazi, jambo la kwanza naomba Mungu aweze kusaidia huyo mtoto aweze kupona. Maanake hilo ndilo jambo la muhimu sana pale, kwa sababu hata huyu mtu nikamchukulia hatua ya kumshtaki pale, afungiwe pale, apelekwe huko Kamiti, aendelee maisha mabaya huko, na mtoto naye upande mwingine mtoto hajapona ama ashaharibiwa maisha kabisa, hawezi saidika katika maisha yake, itakuwa ni bure tu. Kwa hivyo mi kitu cha kwanza napenda Mungu, mi ni mcha Mungu na ninaomba Mungu aweze kuponya yule mtoto na nitafurahia sana, lakini ninataka kwanza before I take any action nipatane na huyu nimuite rafiki yangu tu juu amekuwa rafiki yangu kwa muda, na ndio maana nikaamua kumpatia kazi ya kupelekanga mtoto shule, na ninashangaa sana kwa sababu ni mtu ako na familia, mtu ako na bibi yake, ako na watoto, mbona akafikiria kufanya kitendo kama hiki?
Lakini nikikukatisha nikuulize, like unasema this guy amekuwa rafiki yako for long and how comes Ifike that point, yeah, whereby I decide to do something like this in the name, na kama anajua ni mtu wako. Mmejuana for how long? Mmejuana?
Ni miaka mingi, ni miaka mingi kwa sababu we are almost the same age. Na ni mtu hata tulisoma naye tukamaliza shule naye, na tabia zake hazijakuwa mbaya. Kwa huo muda nimemjua, tabia zake hazijakuwa mbaya. Sasa nashangaa sana, shetani mgani huyu alimuingia akaweza kufanya kitendo kama hiki? Nashangaa sana, nashangaa sana. Ndio maana nasema kuna ile huruma tu namuonea, kwa sababu nikiweza kumpeleka pale ni apate kufungiwa pale, atapatana maisha mabaya. Na ndio amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, sita feel bado hilo jambo linaweza ni affect tu sana.
Sasa okay.
But kwa sababu amefanya hiki kitendo, he is no longer my friend. He is no longer, siwezi endelea na urafiki na mtu anafanya kitendo kama hiki. Yes, kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kwanza nimuone, sijui nitampata vipi. Sijui nitampata vipi.
I'll try my best because namba yake nilichukua, so I have to try my best. I know how I'll trick him na ni make sure umepatana na yeye, then ndio mwelewane. Mkikosa kuelewana ndio sasa wewe ndio utaamua, juu unajua wewe ndio mzazi. Na sasa mimi siwezi kukataza usifanye hivi ama ufanye hivi, na already umesema mtoto ameharibiwa, na I understand the pain una feel, juu hata mimi ni mzazi, so I understand. So mimi siwezi kuambia usifanye hivi, usifanye hivi. Yes, siwezi kukataza, na that's why nilijaribu sana nikuite kwa platform nisikie wewe unasemaje, juu ulinipigia simu na uliongea na mimi ukiwa na hasira sana. That's why nilikuwa nataka ukuje nifanye nini, nisikie ulikuwa unasemaje, na maybe nikikuuliza maybe brother, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Manase.
Unaitwa Manase. So Manase Yeah, oh, Timothy Manase, Timothy Manase.
Timothy.
So maybe nikikuuliza Manase, huyu jamaa wakati hata hizo harakati zenye anachukua mtoto akimpeleka shule na kumrudisha nyumbani, hukuwa una notice anything strange?
Unajua kitendo kama hicho mtu hawezi kuonyesha atakuja kukifanya. Na pia tunasema kuna shetani. Na shetani anakujanga amejificha sana, akitaka kukunasa. Sema ni shetani alimnasa tu na akapata kumuingia akafanya kitendo kama hiki. Sikuwahi notice kitu kama hicho mimi, kwa sababu sikuwa naona dalili yoyote. Sikuwa naona dalili yoyote. Alikuwa na mtoto anakuja anamchukua vizuri, hakukuwa na tena kulingana na ukicompare age ya huyu mtu wa boda na age ya mtoto, kuna difference kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Kuna difference kubwa sana. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe unge expect kitu kama hichi kifanyike.
True.
So singeweza kunotice. Singeweza kunotice.
And what about your daughter himself? Huh? Your daughter herself. Maybe akwa kuambia maybe dad, maybe huyu jamaa akinibeba maybe anafanyanga hivi ama ananiambia vitu kama hizi.
Okay, hakuwahi niambia kwa sababu angekuwa ameniambia kitu kama hicho, pia mimi kama mtu mzima ama kama mtu ana ufahamu ningekatiza ama ningeachana na hizo biashara za kupelekewa mtoto kwa shule na huyu mtu. Maybe ningetafuta mtu mwingine.
Na kwani shuleni hawana basi?
Okay. Bado shule ni ya juzi tu, haijakaa sana, nadhani hawana huo uwezo wa kununua, but nilikuwa nasikia wakiwa na mipangilio kama hiyo. That's why niliamua
Also ni ile ilianza lakini ija Okay, kufikia hiyo kiwango basi.
bado haijakuwa na uwezo wa kununua magari. So that's why niliamua ni vizuri nipee huyu kama rafiki yangu, nimpee kazi ya kunipelekeanga huyu mtoto shule. Na Nashangaa sana mbona akafanya kitendo kama hicho. Hata nashangaa bado, hata sielewi kwa nini.
Yes.
But lazima nimchukulie hatua.
Sheria ni sheria.
Tupatane tusipatane, lazima nita make sure kuna hatua yenye nimechukua, ndio akuwe funzo kwa wengine, sababu ni kitendo mbaya sana hiki, na tukiendelea hivi kunaweza kuwa kumbaya sana, kwa sababu ataelimisha wengine ama atafunza wengine tabia mbaya kama hizo.
Na aha. Ukikosa.
Ataharibia mwingine pale, mtu wa nduthi mwingine anakuanga mtu polite, mtu ana mambo mengi, mtu innocent, mtu ana mambo mengi, atamharibia sifa na hatapata kupata kazi kwa sababu yake.
Kweli.
Kwa hivyo lazima nimchukulie hatua ili akuwe funzo kwa wengine.
Kweli, so like itakuwa watu wa boda wataharibiwa majina, so watu wataanza kuogopa kupea watu wa boda kazi.
Wataanza ndio hiyo wataharibia watu wa boda kazi kabisa.
Kweli.
Mtu kama huyo tayari ni kama ashawaharibia, juu kuna mtu ako pale na ashasikia kitendo kama hiki kimefanyika, na alikuwa ameplan naye kuandikia mtoto mfanyikazi huyo huyo wa kumpelekanga shule, na hataweza kwa sababu sasa ashaona vituko zenye zinafanyika na ni mmoja wa hao wa boda.
Na ameona tayari kuandikia mtoto. Na maybe nikiuliza, huyu jamaa alikuwa anachukua mtoto saa ngapi kutoka kwa nyumba akimpeleka pale shuleni?
Oh, alikuwa anamchukua mapema,
Mapema ya saa ngapi?
some minute to 7.
A minute to 7.
Some minute to 7.
Na kumchukua na kumtoa jioni
7 a.m. Jioni ilikuwa saa 10, saa 10, saa 10:30 ndio alikuwa anamuendea anamleta.
saa 10. Lakini rafiki yako, mimi hiyo mambo bado siamini. Kama unasema jamaa rafiki yako, mbona ufanye rafiki yako hicho kitendo?
Ni rafiki yangu, lakini mbona hata mi nashangaa sana kwa nini afanye hivi.
Na sasa wewe unajiplanaje?
Nashangaa sana, nashangaa sana.
Useme sasa Mungu asaidie mtoto apone vizuri, arudi kwa kawaida jinsi ambavyo alikuwa. Wapangaje sasa na mambo yake pale kwenda shuleni? Utakuwa unatumia njia gani?
Mtoto kusoma hatakosa kuendelea na masomo kwa sababu ya hiyo.
Yes. Oh, okay, namaanisha okay, yes.
Hiyo.
Oh, aha. Bado ni good idea, but nauliza unajiplanaje sasa jinsi ambavyo atakwenda shuleni?
Okay. Ndio nasema yeye mwenye amefanyia kile kitendo sio ati ni mwisho wa mtoto kusoma juu amemfanyia kitendo kama hicho, ama ni mwisho wa mtoto kupelekwa shuleni. But nitajua vile nitafanya. Okay, sijapata mtu mwingine, sikuwa nimepata mtu mwingine mzuri ama mtu mwingine anaweza kuwa na huyo ndiye nilikuwa nimeaminia, na juu pia marafiki nina wengi na sidhani wote ni wabaya, sidhani wote ni wabaya, but nitakuwa na make sure sana na afadhali nikae nikipiga simu mwenye nitakuwa napea hiyo kazi, kwa sababu mtu kama huyo siwezi mrejeshea hiyo kazi tena. Huyo tumemalizana hivyo, siwezi mpea kazi kama hiyo.
So unamaanisha aje ukisema mmemalizana, step gani unamchukulia? Juu maybe kuna mafans wanakuona wanataka kujua maybe the next step yenye utachukua ni gani?
Okay, tumemalizana. Oh, okay, inamaanisha nikisema tumemalizana, tumemalizana. Urafiki mwingi, kitu cha kwanza umeisha, siwezi mchukia, lakini urafiki wangu wenye ulikuwa umepungua kabisa, na siwezi mpea hii kazi tena ya kunipelekeanga mtoto shule, but nitatafuta rafiki mwingine tu. Sitakosa rafiki mwingine anaweza kuwa ananipelekea mtoto, ama ikuwe ni mtu na okay, kuna watu relative pia ni wengine ni boda wanaendesha pikipiki, wanafanyanga hiyo kazi. Relative niko na cousin, niko na brother, naweza mmoja wa hao, juu sio rahisi relative afanyie
Na what if maybe
mtoto afanyiwe na relative kitendo kama hicho. Sasa nadhani hao ndio nitatafuta na nitaweza kusaidika.
Na Manase, what do you think maybe wewe wafanya kazi gani? What if maybe we mbona usimpeleke peke yako shuleni?
Ningetaka sana, lakini hiyo time yenye anafaa kupelekwa shuleni ama anafaa kuingia shuleni, sikuangi kwa nyumba.
Okay. Unapata ushatoka umeenda kazini.
Na kuanga nishatoka mi by 6 na kuanga nishatoka.
Okay.
So hata mtoto ni mama yake ndio huwa anampeana. Wakati huyo wa pikipiki amekuja ndio umpeana, ndio upewa na mamake anaweza kumpeleka. Mi sikuangi.
Na hiyo siku yenye nilikuwa najaribu kupiga namba yako ukiniambia huko karibu, mamake alikuwa wapi?
Na pia alikuwa shughuli za kutafuta, unajua nayo mahitaji ni mengi, hakuwa karibu.
Oh, hakuwa karibu eh? Oh.
So hatua yenye nitachukua ni huyu mtu lazima kwanza nimpeleke mbele ndio achukuliwe hiyo hatua ya okay, tutajua vile itafanyika, lakini chenye nitafanya huyu mtoto sitampeana kwa huyo mtu tena.
Oh, so una okay.
Nitatafuta relative, niko na brother naweza ongea naye.
In short unajua huyu jamaa ukimripoti mkienda mbele, unajua sheria itachukua mkondo wake juu maybe atafungwa, so ni wewe ndio utaamua kama atafungwa maisha ama kuna pesa mtaagree kufanya nini, mtaagree kutoa, unaona. Sasa hapo itadepend na wewe na jinsi ambavyo umesema, nimeona umesema wewe ni mcha Mungu. Sasa unajua hiyo itadepend na wewe, wewe ndio utaamua ama wasemaje?
Ni kweli. Kitu cha kwanza nimesema lazima akuwe funzo kwa wengine, na hii kuwa funzo kwa wengine lazima nita make sure amewekwa pale ndani,
Iko na ngapi?
ndio ikuwe ni adhabu, ndio ikuwe ni adhabu,
21. Ngoja isonge na 25 hapo.
ndio ikuwe ni adhabu,
Yes. Oh, sasa lazima yes.
ikuwe ni adhabu kwake, ndio asiwahi rudia kitendo kama hicho tena, na ikuwe funzo kwa wenzake ama watu wengine.
Na tena ikuwe funzo kwa kweli. Kweli. Juu hata mimi unajua bro, tukifanya hii kazi ya kusafisha street, we are trying to do our best at least society ikuwe poa.
Better.
Yeah, we want a society yenye at least mzazi anaweza patiana mtoto apelekwe shule akiwa na amani, akiamini mtu. Hatutaki tukue na ile society whereby you cannot give a boda boda guy mtoto wako apeleke shuleni. We don't want to kuwe kwa ile society whereby mzazi kama yuko karibu anasema tu mtoto wangu hayuko na amani. So that's what we are trying to do, even hata sisi, to make sure that we have a better society.
Kweli.
Yeah, that's what we are looking. Unaona?
Kweli.
So mi nafurahia sana nikisikia uamuzi wako. At least nimefeel I understand the pain you're going through, but I'm also very sorry. I'm really sorry for what had happened to your daughter, and I hope that Mungu atatenda tu. Unajua pia anasemanga kila kitu ni God.
Kweli.
Yes, God ndio kinara.
Kweli.
Yes.
Nikiongezea naweza ambia wenzangu ama wengine, kama uko na mtoto saa hii, hata mimi nimelearn lesson, sio vizuri kuaminia, hata kama mtu ni rafiki wako kwa muda mrefu, sio vizuri kumwamini sana, kumtrust sana. Tafuta relative. Relative ni vingumu sana kushiriki tendo la ndoa na mtoto kama huyo.
Kweli.
Relative ni vingumu kunajisi mtoto ama kunajisi, okay, mtoto ni vingumu kunajisiwa na relative, ni vingumu sana, ni vingumu, lakini mtu mwingine ataona ni kitu inawezekana, but relative hataweza kufanya. Kama vile nimesema, mimi nitatafuta relative ndiye atakuwa anapeleka huyo mtoto shule, ili at least nikuwe na amani na Mungu aingilie tu, sababu kwa yote tunaaminia Mungu na tunategemea Mungu. Yes.
So, Mr. Manase, I'm very grateful. I thank you for taking your time kunipigia simu na kuja at least angalau tusemezane kidogo 1 2 3 4 hapa na pale, and God akubariki tu sana.
And I want to assure you that I'll try my best juu chini, at least nikutafutie huyu jamaa, then nimtafute, ni make sure nimlete kwa platform tena, then nikupigie simu, then ukuje, then muonane na yeye face face. Then after hapo sasa mkikosa kuelewana, venye umesema kesi isonge mbele, mimi sitakupinga, manake wewe ndio mzazi na I understand the pain you're going through right now, but kitu naweza kukuurge tu ama kuahidi, weka tu God mbele, mambo itakuwa fiti.